Waziri Mkuu, hili jengo limejengwa na TPA na ni maelekezo ya serikali na ni pesa ya serikali, lakini mpaka sasa tumeshindwa kulipokea kwa sababu ya mapungufu mbalimbali, mojawapo hata pa kuingilia tu ngazi hapo. Ukiangalia maji umefungua pale, ukiangalia kwa septic tank wamepanga tu tofali chini wakaacha, lakini ukiangalia hata nyaya hakuna, kituo kinavuja. Lakini kuna vitu vingi tumewambia. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunaweka watu loka wanasimama, tumeshauri kwamba basi muwekee kama slabu ya kukaa ili wakae, hawajafanya.
Msingi.
Kituo kinavuja. Kuna vitu kama 9 tumewaandikia lakini havijafanyiwa. Kwa mfano, milango mitatu bado haijakamilika, mlango wa amare, chumba cha kuhifadhia silaha hafungi vizuri, ngazi ya kuingilia kituoni ujenzi wake bado, ndani ya lockup kuna sehemu ya maji imevuja.
Hili jengo la shilingi ngapi? Jengo la shilingi ngapi? Milioni 65. Milioni 65. Ndio mheshimiwa. Kuna gharama kubwa sana ukilinganisha na jengo lenyewe. Au kwa sababu ya kusafirisha matili kutoka Kigoma mpaka hapa. Si tunajenga nyumba ya mwalimu wa sekondari shilingi milioni 50 tu. Tena 2 in 1. 2 in 1. Nyie milioni 65 alafu haijakamilika. Na mnasema mmetumia mfumo wa force account.
Ndio mheshimiwa.
Mbona ule ndio rahisi zaidi, mngejenga mpaka kwa shilingi milioni 40. Mngemaliza hili jengo milioni 40 tu. Nyie bandari mkoje? Sapata taarifa CAG haijawasema vizuri. Mmetumia fedha nyingi za hovyo bila utaratibu, mnalipana tu bila utaratibu. Taarifa CAG inaonyesha kwamba bandari hamfanyi vizuri, na hasa bandari ya Kigoma. Watu mmeorodhesha watu, mnalipa tu, mnalipa tu, zile fedha zingefanya kazi. Hayo majengo matatu bilioni 3.7. Hivi kweli ni realistic majengo matatu bilioni 3.7? Ni bandari tuwafuatilia. Na taarifa yenu CAG ninayo, naanza nayo ile. Nitakuja kuwakuta wote nyie mle. Lakini leo nimekuja hapa Kagunga kuja kuona kweli mlichokifanya. Tumejenga majengo toka mwaka 2017. Hayafanyi kazi. Hamna staff hata mmoja anakaa hapa. Na mnajua kuna wananchi hapa. Hii barabara inapitika hii. Watu wanapita kwenda magari yafiki hapo. Haya magari yote yamepitia wapi? Sasa pita huko. Kwa nini msiruhusu bandari ifanye kazi? Hao wananchi wanahitaji huduma hawa. Kwa nini msiruhusu? Kuna boti za watu binafsi hapa. Msiziruhusu zisimame pale, nyie mnachaji wanaosafiri. Hapa kuna kata tatu hapa. Si ndio? Sio kata tatu. Tatu. Na toka nikiwa juu kule kule mwanzo nimekuta watu wapo. Watu wapo wanahitaji kwenda upande wa pili kufanya biashara. Lakini na wale pia wanahitaji kuja huku kufanya biashara. Mmezuia biashara ifanyike. Tutaka kutuambia nini?
Samahani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulikuwa pamoja kwamba muda mrefu kulikuwa na kuchelewa kutumika kwa bandari na kuna mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza, lakini tulikuwa tumeanza mchakato wa kwanza matumizi ya bandari rasmi,
Toka mwaka 2017 mchakato. Mchakato maana yake nini?
na tulikuwa tushafanya jitihada kwamba yule staff ambaye alikuwa amesema kwamba amehamia pale,
Usiseme amesema kwamba. Wewe sema huyo staff tulimleta juzi, sema hivyo hivyo.
yule staff tulimleta tarehe 15 juzi,
Simemleta hapa baada ya kusikia mimi nakuja hapa.
tulimleta tarehe.
Na hata majengo mmeanza kufigia jana, mengine mmepaka rangi. RPC. Si umesema rangi wamepaka jana?
Na walikuwa wanapaka leo asubuhi.
Leo asubuhi kwa sababu mimi nakuja hapa. Si mnasikia hayo? Nyie wote mko Kigoma kule mnakula raha zenu, wananchi wanaumia hapa. Serikali yetu imeleta fedha hapa bilioni 3.7 plus milioni 65 mjenge haya majengo hayajakamilika. Yale yamekamilika mmeacha mpaka nakufa, nyie mpo tu. Mmejaa pale Kigoma, mmejaa Dar es Salaam na maeneo mengine. Nimeenda kwenye jengo la polisi hapo, hovyo kabisa.
Wao jengo tumemaliza, sasa polisi hawataki kuhamia. Nimeenda hapo huko ndani ndio kwanza wamedeki asubuhi leo. Hata rangi wameweka leo leo. Hapo namwambia kamanda wa jeshi la polisi aingie mle pale, ngazi imeifikia hapa, hawajaweka hata ngazi za kwenda. Huyo polisi atakwendaje? Hata kama anapiga kwata ndo aruke ruke kila siku. Haiwezekani. Huwezi kuamsha jeshi la polisi ingia kwenye nyumba ambayo haijakamilika. Vyumba vina milango, vingine havina milango. Ndio unajua ile nyumba muhimu. Alafu naambia jeshi la polisi waingie humo. Mmekosa fedha nyinyi kukamilisha hilo jengo je, mamlaka ya bandari Tanzania? Mbona fedha nyingine mnazila? Hawa wote nitawapata kwenye ripoti ya CAG. Nitaruka nao huko huko.